Ebana, siku ya leo nimekuletea udambwedambwe kidogo ili uweze kusikia maneno ambayo Diva alikuwa anajitapa nayo kabla hajaolewa, lakini pia ninakuletea update ya kinachoendelea sasa hivi. Yaani unaambiwa bwana, siku ya jana kimeumana katika ile shughuli ya Barnaba Classic, wamegombana sana na mume wake. Lakini siku ya leo pia kuna vitu vingi sana ameviandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla hatujaenda katika hayo mambo yote, hebu kwanza tumsikize Diva katika kipindi ambacho alikuwa yuko in love kweli kweli, yani ile deep kabisa na mume wake Sheikh Abdulrazak. Diva huyo hapa bana.
Kuna watu wakisikiaga jina la Diva the Boss wanakuwaga haelewi maana yake. So leo mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekuja mwenyewe nimejionea. Wanakuambiaga bana nendaga ukajionee bwana, ili usizungumzage vitu ambavyo havinaga uhakika. Ndivyo hivyo wazungu ndo wanasemaga no research no right to speak.
No right to speak, yeah.
Basi mimi kuanzia leo hamna, haiwezi.
Hii tena itakusumbua? Okay, sawa.
Diva, hongera bwana.
Thank you so much.
Nyumbani kwako pazuri sana Diva.
Thank you. Thank you.
Tunafanyaje? Tunafanyaje? Mbona wengine hatuwezi? Wanawake wenzio wanafanya kazi sehemu kubwa na nini, mbona hawezi kuwa sehemu expensive kama hii Diva? Ulifanyaje?
Mimi sio wale kusema mlabata na I don't go out. Kwa hiyo hela yangu ile na invest sana kwenye kuhakikisha sehemu inakuwa nzuri. Kama hapa nilikuwa naambia mume wangu kuna dada anaitwa Atu, kuna vitu ametutengenezea, nikamwambia baby you have.
Wamekisi.
Kwanza by the way babe, Atu anasema alete. No, seriously. Huyo Atu like yani she's good with decoration, so like we want to decorate a room kwa sababu right now tuko wawili. We need a wardrobe place ambayo nguo za mume wangu zitakaa na vitu vyake na zangu zitakaa nini. Yes.
Diva, tunalipa shilingi ngapi kwa mwezi? No, no good kusema, lakini Diva bwana, sisi tunakupenda bwana, na unajua kabisa sisi tunakupenda. Yaani tuambie tu katikati wenye mabando ya bukubuku na nini.
Kwanza niwashukuru Wasafi. Nilikuwa naishi hapa before Wasafi na nimejoin Wasafi, bado naishi hapa. When I need something straight away my boss Diamond Platnumz yani anamaliza Simba mnyama, bosi wangu wa kwanza na pekee ninapomkubali.
Kubali.
So currently right now my husband he's in charge kwa sababu ameshamalizana na owner kwamba right now Diva is my wife na we gonna like he has his own place to live, yeah, lakini sasa hivi tunaishi pia wote kwa sababu mimi ndio nimeinsist kwamba nitaendelea kukaa hapa hapa hapa, ni kama family, like wote tunavyoishi this building, we are like family, so I would really like to stay here. Kwa hiyo akasema sasa kuna changes ambazo sasa yeye kwenye contract ndo atakuwa pale sasa baba mwenye nyumba, alafu mimi. Kwa hiyo ndo he's taking care of everything. Kama unaona chakula ni analipa, dada anachukua ile, yeye. It's him.
Basi hapo nikukumbushe tu ni kwamba huyu Sheikh Abdulrazak alihamia kwa Diva. Nafikiri mnakumbuka, na ilikuwa ni bonge moja la story kwamba mshikaji ameoa alafu akaenda kuhamia kwa mtoto mzuri. Watu wakawa wanajiuliza hii imekaaje? Unawezaje kuoa alafu ukaenda kukaa kwa mwanamke? Design kama inakuwa imekaa kushoto eh? So Diva mwenyewe akawa ameclear the air kwa kuzungumza alichokizungumza kwamba mshikaji akaenda kuwa in charge pale. That means akawa anafanya mambo yote ya kodi kwenye mkataba, akaandikwa jina lake yeye badala ya jina la awali ambalo lilikuwa ni jina la Diva.
So tukihesabu kwa mwezi 2M, 2M, 2M hapo ni yani 2M, yeah.
We. Kwa mwezi Diva tunalipia nyumba milioni 2.
Yani kwa mwezi mimi nikifanya milioni 2 na relax mwezi mzima na kwa sina movement yote zaidi ya mafuta ya gari.
Sasa ina maana kwa mwaka tunatumia bei gani sasa?
Sasa fanya miezi 12, it's not even calculator kidogo.
Calculator kidogo. Namuona Abduli kwenye wallpaper.
Yaani mume wangu nimemweka.
Jamani, mimi na mkosi gani?
Pole. Milioni 2 mara 12 ni 24 million ni hii hapa hamna chakula, hapa tu ni DSTV na vitu just for the house and water, so electricity and whatever whatever.
Wow.
Hapa hamna shopping, hakuna
Hakuna nani wigi la milioni 1.
mawigi like kama this one I got it for 1M. Ndio maana naona nakaa nalo muda mrefu kwa sababu unachotakiwa kufanya is just kuweka mafuta yake tu nini. Kwa hiyo it's a lot, lakini kwa sababu Wasafi ninalipwa hela nzuri sana pale na nafanya kazi sasa mimi pale ninafanya kazi, yeah, I'm really working, so namshukuru Diamond.
Ma.
My life is like wanasema living in a fab lane. Kuna mtu nilikuwa naambia living in Wasafi pushing P. Unajua pushing P, no cap, yani maana yake we're hustling na You know? Yeah, living good life.
Red carpet bwana, Diva uliwaka sana. Ni
Ngoja kwanza kabla tujaenda katika hiyo red carpet ambayo alikuwa inazungumzia mtangazaji hapa katika ile event ambayo Diva anasema alivaa gauni ya milioni 1. Tubaki kwanza hapa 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 kwenye nyumba ambayo analipa milioni 24 kwa mwaka. Hii nyumba ambayo analipa milioni 2 kwa mwezi. Hii nyumba ya Diva hii jamani. Kweli ni Abdulrazak alikuwa anatoa hizo hela au tumepigwa na kitu kizito kichwani? Mimi siwezi kujua kwa kweli. Lakini kama kweli Diva alikuwa anakaa katika nyumba ambayo ilikuwa inalipiwa milioni 2 kwa mwezi, nini kilikuwa kinamshinda katika kuinvesti kwenye vitu vingine, katika kulipa madeni ya watu mpaka skendo zikawa ni kubwa kweli kweli? Kesi zikawa zinakuja kwenye media kwamba Diva bana anadaiwa huku, anadaiwa kule, anadaiwa huko, watu wanalalamika. Alafu mwisho wa picha sasa, siku za hivi karibuni hapa juzi tu, Sheikh Abdulrazak katika moja kati ya interviews zake amezungumza na kusema kwamba kitu ambacho kinamkera sana kwa Diva ni madeni ambayo saa nyingine hata Abdulrazak naye anakuwa hana taarifa nayo. Yaani yeye anastukia tu kwamba Diva amewekwa kwenye mitandao ya kijamii anadaiwa madeni ambayo yeye mwenyewe hajui. So kama mtu ambaye anaweza kutumia milioni 2 kwenye kodi, hapo hujafanya matumizi mengine kama labda kula, usafiri, sijui vitu vya ndani, umeme na nini, ni nje ya hiyo milioni 2. Sasa what is wrong guys, kilichokuwa kinamfanya Diva ashindwe kulipa madeni ya watu, afu madeni yenyewe madogo madogo sana, 300,000, 200,000, unakuja kudhalilika mtandaoni. Yo, okay, sasa speaking of ile party ambayo Diva alivaa gauni ambayo alidai mwenyewe ni ya milioni 1. Hebu kwanza tusikize what's happened.
moja kaza.
Kwanza watu wengine walikuwa wanasema hujapendeza jambo ambalo unaona live.
Wow.
I think ile interview tumefanya nje it was like a bit dark. Walioniona ndani, man, I was looking very good. And that was Zara, full Zara.
Sema gumzo gumzo ilikuwa ni about wigi. Wigi unasemaje 1 million Diva? You can't spend 1 million kwa wigi Diva.
Nina wigi nyingi. Nikimuita Fatma hapa kwambia have a lot of wigs. Na mimi umeona kama hii nimenunua, naongeza tatu zinafanana na hii kwa sababu ameniambia unapendeza hizi with curly wavy. So I was like,
Na uzuri pia Diva bwana, mimi nauona.
yeah, uzuri unachangia.
Ukija hapo kwenye wigi, Diva ana hii kauli ya kusema kwamba mimi nanunua wigi tatu zinazofanana na hii. You know why? Ni kwamba Diva anataka kirudia wigi yake, msije mkasema anarudia wigi moja kila siku itanuka ubongo. Anataka mjue kwamba anazo wigi zinafanana, lakini ukweli ni kwamba anacheza na akili zenu. Aha.
Sio wigi tu.
Yeah, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, wakati nafanya interview na Abduli hapo, mumeo, wewe ukiwa unapika pika, si utaondoka tumekula, si utaondoka tujala.
Mume wangu dada ndo anapika, lakini leo jana mi ndo nilipika. Dadangu wa kazi ana ujauzito, kwa hiyo nikawa naambia you can come today, ukapumzika the next day. Lakini with the crowd, nyumba tayari ishakuwa familia tayari, wanakuja ndugu zangu, ndugu wa mume wangu, marafiki kama nyinyi sasa hivi, yani nyumba Abdul amekuja na baraka kweli. So when the people come in, I think he has to add, aliniambia nitaongeza msichana mwingine wawe wawili.
Sawa, wewe wakati unaendelea kutupikia pikia kule chakula na nini, tulikuwa tunapiga story na Abduli, na Abduli akasema, nilimuuliza swali, umekuwa mtaalamu mzuri sana wa mahusiano, umeona wanawake wengi wamekuwa wakimsifia kwamba you have a good voice, yeah, wanampenda kwamba sauti yake ina attraction na nini.
Wanampenda.
Nikasema Diva ni mtu fulani mwenye wivu kwenye mapenzi, hasa akipenda, akiwaga na mwanaume wake ambaye anampenda. Huyo sio mwanaume wake, sasa hivi ni mume wake. Inakuwaje Abdul haikuletei shida? Akasema jana usiku umenikumbusha. Jana usiku kuna mwanamke alituma message akasema anataka tu Abdul ambebeshe mimba amzalie. Sasa Abdul
Alimwambia hivi, yani roho imeniuma kweli, umeenda kumuoa Diva, basi na mimi nioe mke wa tatu au wa nne. Yani kiukweli mimi kama vipi unioe nipe mimba basi nikuzalie, njoo nikupe penzi. Anamwambia Abdul. Basi mimi nimesoma message nimecheka.
lakini imekumba kidogo.
Not really, I'm trying to understand wanawake ambao wanamwandikia messages Abdul. Unajua yeye alikuwa anapendwa na wanawake, unamuona muonekano wake mzuri nini. Kwa at the meantime I'm really trying to understand the mashabiki wa kike wake wale ambao wanaumia. Si, kwenye hiyo simuonei wivu. Yes, kabisa sijamuonea wivu, but that's kuna kipindi I was like, what is this baby now nini? Em tuone. Na huwa mimi sio mtu wa hizo messages.
Sema sasa unajua namnunia nunia kidogo, namdekea dekea, ananibembeleza bembeleza, wewe mabusu mabusu mengi jamani. Mimi jamani, mimi nyie ndoa hii.
Ngoja na mimi nishushe maji ili swala si.
Oya, ndoa ilikuwa tamu nyie. Asikwambie mtu. Ndoa ilikuwa pambe sana, ndoa ilikuwa nzuri nyie. Sijui jini mkatakamba ametokea upande gani kuja kuivuruga hii ndoa. Nafikiri mnamsikia Diva jinsi ambavyo alikuwa na enjoy, maskini ya Mungu. Ai, aha.
Ile message ya pili nayo ilikuwaje?
The other message ya mwanamke akawa ananiambia katika wanawake wote ndio umeona Diva ndio anafaa kumuoa. Alafu mtu mzima ndio umeona Diva anafaa kumuoa.
Shangazi.
Shangazi yani ana mind kabisa shangazi eti. Kwanza mmeenda kupima eti shangazi, kwanza mmeenda kupima. Sasa unajua mimi ni mtulivu yani, so nikawa mwanamke chizi. So nikamwambia babe, that woman has a crush on you, anakupenda wewe, ana lolote. Nikamwambia bana wewe wa entertain watu wako, lakini asije hapa watoto kweli, mtu kaenda kweli kuzaa mtoto hapa. Sema mimi sijui, lakini nina
Ngoja usiseme hujui wakati Abduli tayari ashaenda kuzaa kweli. Nyie mdomo unaumba eh? Mshembe wa ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini unaweza kusababisha madhara makubwa sana. Mambo ambayo amezungumza Diva kwenye hii interview ambayo ilifanyika, ngoja niangalie tarehe ya hii interview, siku ambayo iliweza kufanyika, alafu nikuambie sasa hivi nini kimetokea. Hii interview ina muda gani? Ina miezi 5 kwenye YouTube, na sasa hivi vile vitu ambavyo Diva alikuwa anavizungumza vimesha happen tayari. Angekuwa Liliome angekuambia you ready now. Okay, ngoja tuendelee kumsikiza Diva, naendelea kujikanga.
tofauti, napenda watoto, naweza kulea watoto. But najua wanawake kwenye mitandao wana drama. Kama kuna this woman posted kwamba oh, we imagine mume wako kakuoa alafu tena unasikia ameoa mtu mwingine huku unampenda. Fake account. She posted that. And I was like, okay. So mimi unajua ni maarufu, nishazoea maneno nini, siogopi.
Wewe tena.
Mi tena, so I'm like, okay, all right. Nawaelewa, lakini wanampenda mume wangu mzuri nini, ana hivyo, ana tanashati, ana elimu, anajielewa. So I think nawaelewa, si sikasiriki kabisa.
Sawa bana, moja kati
Ngoja Diva hapo kwenye elimu. Sheikh Abdulrazak ana elimu gani? Sawa, ana elimu ya dini, lakini elimu dunia amesoma mpaka wapi jamani? Na kama Sheikh Abdulrazak angekuwa amesoma hivyo ambavyo Diva anaelezea, sidhani kama Watanzania tungekuwa hatujajuzwa, maana mpaka sasa hivi ni kila kitu Sheikh Abdulrazak ametuwekea wazi, lakini suala la elimu yake hakuwahi kabisa kuweza kulizungumza kwa namna yoyote. Hii inaonesha ni wale form 4 failure. Mi simo.
ya kitu ambacho mimi kimeniinspire nimekikubali ni kwamba mshikaji ameniambia Diva ameingia kwenye maisha yangu na kismart cha ajabu sana. Wakati sisi tunakuja kuna gari ya Waarabu tunapishana hapo. Ni Abdullah ametuambia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya nao contract kwa ajili ya kuongeza nyumba nyingine Magomeni. Wow.
Umeona ndo alichokifuata Abdulrazak kwa Diva, wala hajafuata mapenzi. Hii ndio ilivyokuwa inasemekana awali kwamba Abdulrazak ameenda kwa Diva ili aweze kupata umaarufu, na umaarufu utamletea hela, na hela zitaletwaje? Ni deals, kwa sababu yuko na Diva, ameshakuwa na yeye famous, ameshajulikana, basi deals zinamiminika kama hivyo. Ndio Sheikh Abdulrazak kilichokuwa anakitaka. Sasa Diva, una kipi cha kuzungumza?
Inakuwaje?
Gorofa anasema. Yeah, niliona alikuja Abdul has security watu wake wakaniambia shemeji, vaa baibui. I have my baibui huko ndani miaka yote, so nikavaa hivi, nikaambia hivi nitavaa. So nikaambia mume wangu huku mimi huku sawa nitavaa, lakini kichwa siwezi. Na wale unaona wamejifunika, so wanajifunika hadi kichwa nini na Waarabu au kwa sababu pia yeye is like Arab thing.
Sitaki kuamini kwamba Diva mpaka hapo alikuwa ajui ama hakuwa anaona kama anatumika tu. Unaona walivyokuja wakamuinvolve na yeye katika hii issue na kumwambia Diva, vaa basi baibui ili na wewe na yeye aweze kuingia kwenye hiyo issue yao, sijui ni tangazo, sijui ni kitu gani, unajua wenyewe. So Diva, kwa nini hakupata kujua kwamba alikuwa anatumika? Yo.
So akaja akaongea nao, ukaona wamewapa hela sijui nini, wameondoka. Kwa hiyo ni nini kismart cha nini sijasikia alivyo.
Anaongeza nyumba nyingine akiwa na Diva.
Ah, okay, yeah, I think so. I think mimi nina hiyo kismati. Kuna watu wanaitwa Midas touch, yani mtu akikugusa pap unageuka na kuwa dhahabu.
I think nimezaliwa hivyo. Mwanzo ilikuwa wakati nakuwa ilikuwa inaniletea matatizo kwa sababu unajua watu wengine anatamani mtoto wake ndo awe hivyo, alafu hawakuwa hivyo. Kwa hiyo that one I know I have that kismat. Unajua huwa naambiaga watu mimi sijai kupata shida kwenye maisha nini. I mean, sijawahi kupata shida kwenye maisha. Nina bahati sana. Sijawahi hata kuomba kazi. Yaani vitu vinatokea vinaenda hivyo. Kwa hiyo.